Naam, habari njema ni kuwa mdau wetu wa soka tunathamini sana uwepo wako na tumeona si vibaya tukikuletea mambo mbalimbali yanayohusu soka kutoka klabu ya Simba, yaani Simba Sports Club. Simba ambayo inaendelea kupiga hesabu za kusaka kikosi kimya kimya na kufanya mambo mapema, na sasa mabosi wa klabu hiyo wameonyesha watanii kwa kumganda kiungo fundi mmoja wa Geita Gold, wakiulizia mkataba wake ili kupitia kabla ya kuamua cha kufanya kupitia dirisha dogo. Kiungo huyo mkongwe aliyegandwa na Simba ni Saido Ntibazonkiza, wakiutaka mkataba wake na Geita Gold mezani kabla ya kumbeba katika dirisha linalotarajiwa kufunguliwa Disemba 16 na kufungwa Januari 15. Ili kuimarisha kikosi cha mechi za ndani na zile za kimataifa. Simba inataka nguvu ya Saido Ntibazonkiza katika kikosi hicho, wakiona zile asisti zake zinawafaa katika safu yao ya ushambuliaji, na sasa wamekutana na mwakilishi star huyo wa Kirundi, wakitaka kujua aina ya mkataba alionao pale Geita Gold. Saido bado ana mkataba na Geita waliomsajili msimu huu baada ya mkongwe huyo kuachwa na Yanga, na mabosi wa wekundu hao wanajua wanatakiwa kumalizana na klabu hiyo kisha mchezaji huyo ili kupata saini yake. Wanataka kwanza kujua aina ya mkataba wake na Geita ni jinsi gani wataweza kumalizana na klabu hiyo kabla ya kumalizana na mchezaji wanaofia klabu yake isije kufanya mambo magumu baadaye, alisema mwakilishi huyo wa mchezaji. Katika mazungumzo ya awali, Saido alishawapa Simba anachotaka ili amwage wino katika klabu hiyo, akiwaachia wao wajipange kisha wamfuate. Endapo Simba itamnasa Saido, wataongeza kitu katika safu yao ya ushambuliaji kutokana na uzoefu wa star huyo aliyewahi kukipiga katika ligi kuu ya Ufaransa. Jana Geita kupitia kaimu mkuu mtendaji mkuu Liberatus Pastori ameliambia Amare ingawa bado Simba hawajafuata kuzungumzia uhamisho huo, lakini hawana shida kama watafikia makubaliano ya kufidia mkataba wake basi watamruhusu. Haya ni maisha ya wachezaji, hatuwezi kuwazuia. Kama tutaona maslahi ya klabu yamefikiwa na kuheshimika, tuko tayari kumuuza kama Simba tukiafikiana nao, ingawa sasa bado hatujawaona kuja kwetu zaidi ya kusikia tu kama ambavyo ninyi mnatuuliza, alisema Pastori. Geita ipo nafasi ya tano ikiwa na pointi 21 huku Saido akiifungia mabao matatu na kuasisti mara nne, akizidi kuipa nguvu timu hiyo iliyoshika nafasi ya nne msimu uliopita na kukata tiketi ya michuano ya CAF iking'olewa raundi ya awali na kombe ya shirikisho barani Afrika na Hilal Al Sahil ya Sudan. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media. Karibu sana wakati mwingine.